E bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Bennyclassic TV? E bwana, leo nipo zangu hapa kwa superstar wetu ambaye ni maarufu sana na anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Tutakwenda kupiga naye mastori tupate kujua mawili matatu hii asubuhi asubuhi. Ni vitu gani ambavyo uwaga anapendelea kuvifanya zaidi sana yeye kama yeye. E bwana, cha kufanya wewe tufuatane mwanzo mwisho. Vipi hali kaka?
Poa sana.
Uko fresh? E bwana, mimi nadhani ndo mara ya kwanza tunaonana na tunapiga mastori.
Yeah, ni kweli.
Vipi, ni kitu gani ambacho unaweza ukaniambia hii asubuhi asubuhi? Kitu gani ambacho we kuamka tu ukaamua kukifanya cha kwanza?
Na kwanza nilianza kuwasalimia watu, kuwapigia simu kama wanaendeleaje, wameamkaje, basi.
Ndio. Hivyo tu. Hakuna kingine. E bwana, pia watu wengi wanadai kwamba kuna mambo mengi ambao masuperstar ambao wanayo, ambayo kila akiamka asubuhi kitu cha kwanza anadai kwamba ni mazoezi. Ni aina gani ya mazoezi ambayo wewe huwaga unayafanya kama
Mimi ni kutumia maji tu asubuhi.
maji?
Basi.
Ndio aina yako ya mazoezi.
Kabisa, sina mazoezi mengine.
Hauna mazoezi mengine?
Mimi natumia maji mengi tu asubuhi.
Haujapendelea labda siku moja kupunguza kitambi au ndio hivyo kitambi hakipo?
Mna bwana, mimi sina kitambi.
Hauna kitambi? Mimi nakiona lakini.
Hichi ni cha njaa tu hichi kitambi cha kawaida. Unajua mtu unaweza ukawa umeshiba, kuna kipindi unashiba unakiona hicho kinakuja, na ukiwa una njaa mara kinapotea, hapo hamna kitambi.
Ndio. Hamna kitambi. Eh bwana, mimi niseme thank you sana. Eh bwana, pia tukiachana na habari zote hizi ambazo tumezipiga hapa, tuzungumzie kuhusiana na swala zima la changamoto ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii au mashindano. Wewe kama star au kongwe wa movie ambazo tunacheza hapa kwenye mji wetu, unaweza ukazungumza kitu gani kulingana na wapinzani wako?
Mi sioni kama kuna mpinzani hapo.
Hamna.
Sioni. Maana nilianza mimi ndo wao wakafuata.
Ndio wakafuata.
Kwa hiyo tunzo likisema likose kuja kwangu ni kama onevu tu.
Ni uonevu.
Kwa sababu nimeanza mimi kisha baada ya hapo wao wakafuata. Nisingeanza mimi labda wao wasingekuwepo.
Lakini wanakuambia kwamba kutangulia sio ndo kufika. Hii kauli wewe unapingana nayo ndo unakubaliana nayo?
Kutangulia ni kufika. Sasa kama sio ndo kufika, wewe si umeshatangulia, si umefika. Ukisema huyu katangulia, ina maana huyu aishaenda huyo sasa.
Shaenda.
Ili umfikie inakuwa ngumu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba itakuwa ni ngumu pia wapinzani wako kuja kuchukua hichi kikombe ambacho nyie mna hizi tunzo ambazo nyie mnazigombania, au sio?
Unaposema wapinzani hapo ndo kidogo sioni mpinzani.
Ila
Ni watoto wangu, ina maana wanangu.
wanashindana na baba.
Sasa inakuwa ni kigumu kidogo. Kitu hakiwezekani.
Eh bwana, lakini pia unaweza ukasema kwamba wanashindana na baba, lakini usisahau kwamba mtoto pia na yeye akishaota ndevu na yeye anajikuta ni mbaba. Lakini sasa tuzungumzie sasa upande wako wewe kama baba sasa. Ni movie gani ambayo unahisi labda ni kubwa na ambayo itakupa nguvu ambayo watoto zako ambao unaita watoto hawajawahi kuzifanya?
Mbona kama ni nyingi tu sana.
Ni nyingi.
Tena ina idea kubwa kubwa. Niseme tu ni siku hizi mbili tatu ambazo nimepiga fimbo hii hapa ya Mkimbizi.
Ndio.
Ile Mkimbizi nafikiri sidhani kuna movie gani inaweza ikaipita hiyo Mkimbizi, maana inaaibisha, inaelimisha, inafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chenye kuzidi Mkimbizi.
Hauzani.
Na nafikiri kwa hata hayo mashindano wenyewe waangalie tu. Sidhani wana movie gani inayoizidi Mkimbizi. Ipi?
Yeah.
Ipi? Na hiyo Mkimbizi ni ya haina muda mrefu. Siku chache tu hizi zilizopita.
Haina muda. Lakini pia tukiangalia wanakuambia kwamba mtoto waga ana kopi asilimia kubwa kutoka kwa baba. Ni mtoto yupi ambaye wewe unamsupport sana kiasi kwamba hata akisema apitishe na, yani apitishwe nafasi ya kwanza hauwezi ukasema kwamba eti hapo ameninyongea mimi kama baba nilikuwa natakiwa nipewe nafasi. Ni mtoto yupi ambaye wewe unamsupport zaidi sana?
Kwa upande upi?
Upande wote huo ambao watoto wako unahisi wamekaa.
Upande wa movie.
Yeah.
Wa movie.
Wa movie, twende kwenye movie.
Elocho.
Yaani huyo ndo hawezi, yani huyo akipita una appreciate mia mia.
Kabisa.
Vipi Makyela?
Makyela ndo nani?
Umfahamu Makyela?
Makyela? Simfahamu.
Kwa hiyo unataka kuniambia unasahau mpaka orodha ya watoto wako wengine au huyo ni mjukuu?
Labda inawezekana, maana watoto wanazaa watoto wengine. Sasa Makyela ndo nani?
Bwana, mimi niseme kwamba kuhusu Makyela utamfahamu, maana mimi nahisi Makyela ndo anaweza kaja kuwa, kwa kuwa umfahamu, nahisi atakuwa ndo mwingine sasa mpinzani wako huyo Makyela ambao wewe unasema kwamba umfahamu.
Naye ana act movie au comedy?
Ni movie.
Mimi simfahamu. Mimi kiukweli mpenzi sana naangalia movie za Elocho. Maana nilivyofanya Mkimbizi, Elocho na ikafanya Mkimbizi. Umeona?
Yaani
Nimependa sana.
amepita kwenye idea ya baba.
Ehe, kafanya Mkimbizi Profesa Makuga. Hapo nime kidogo kwa hiyo ule akisema kwamba amepata itunzo siwezi nikakata, ni vizuri, watakuwa wamefanya vizuri. Maana anaweza.
Lakini pia tukiangalia katika staili ambayo tunzo inaenda kugombaniwa kwa huu mfumo ambao wameuchukua wenyewe viongozi, huu mfumo upo sahihi?
Da, mfumo huu mi sioni kama upo sahihi sana, maana mimi itakuwa ni mara yangu ya kwanza kuweza kuwepo kwanza na kuweza kushiriki kwenye mashindano ya aina hiyo, kwa sababu mi nimezoea sana mashindano yale ya performance live.
Ndio.
Tunashindana, huyu anaingia anapiga kwake, mwingine anaingia anapiga kwake, huku mnawadia tunzo hizo hapo. Sasa mifumo kama hii kidogo kule kwetu sisi ambao Kongo kidogo yani hayapo sana, maana ukizingatia mtandao kule nyumbani kidogo unakuwa hauna ule unguvu sana. Lakini sifa zinaweza zikakuwepo mtaani, lakini ule unguvu sana wa mtandao kule hamna. Sasa kwa staili kama hizi huku tunaziona huku Bongo. Kwa hiyo sijui itakuwa ni mara yangu ya kwanza, kwa hiyo siwezi kuudadisi sana kuwa ni mbaya au ni mzuri, maana bado sijawahi kuhudhuria vitu kama hivi. Kwa hiyo ndo mara yangu ya kwanza naona watu wanachagua chagua tu mtandaoni. Mimi mwenyewe hata kuchagua kwenye sifahamu, sijui hata nachaguaje. Naona kilinki hicho, nipe linki namtupia. Mara inampeleka Google sijui nini, sijui vitu vipengele kibao. Kwa hiyo mimi nawaachia wao tu wanaojua kugusagusa huko ndo waguse wenyewe. Si tupo tunasubiria tu tuone mashabiki wanasemaje.
Kwa hiyo ikitokea sasa mtu amekuelekeza namna ya kuchagua, sawa, au namna ya kumpigia mwingine kura, unaweza ukajipigia kura mwenyewe au kuna mtu utampa kura yako
Hapana, sasa najipigiaje kura mimi tena? Nampigia ninayempenda na yani nayeona huyu kidogo kweli.
Ambaye ndio Elocho.
Sio yeye tu peke yake, wapo wengi, lakini nimesema yeye kwa sababu naona ni mmoja kati ya wanafunzi wangu, mwanafunzi bora ambaye anafanya vizuri sana. Tena zaidi ya sana kwenye tathmini ya movie.
Okay. Basi ningependa kufahamu kitu kingine ambacho kwenye movie yako ambayo umesema umeachia ya Mkimbizi, ni hiyo idea, ni idea ambayo umeshirikiana na mmoja, ni baadhi ya watoto wako ambao umeshirikiana nao, au idea umetoa wewe baba kama baba?
Kweli idea nimeanza mimi, ndo nikaitoa kwenye watu, nikatoa kwa baadhi ya watu tulioshirikiana nao kwenye movie ile. Wakachangia changia, maana mtu unaweza ukawa umetoa idea lakini pia lazima iguswe na baadhi ya watu. Wakushauri, ina maana lazima, yani mtu ili utoe kitu hadharani, ina maana unahitaji ushauri, ushaurike. Kwa hiyo nilikitoa hadharani ili nishaurike, nijue kosa langu liko sehemu gani, wapi tuanzie, wapi tuishie. Kwa hiyo walichangia, na si mmoja tu, walikuwa wengi ambao tulishirikiana nao.
Yeah, unajua watu mara nyingi wanapoona kazi zao zinafanya vizuri na zikienda kabisa kwenye upenyo wa moja kwa moja, uwaga wanagoma kabisa kutaja watu ambao wameshirikiana nao kwenye hiyo kazi. Ningetamani kujua kuhusu wewe ni wakina nani ambao ulishirikiana nao kwenye kazi ambayo umeiachia na ambayo inaenda saizi kuwania hizi tunzo.
Mi naweza kusema kuwa walikuwa wengi kama nilivyosema mwanzoni. Kuko Elimika, alikuwepo Masa ambaye anaitwa K, alikuwepo Kaluta, alikuwepo Zulfati, alikuwepo Echiba. Kwa hiyo wote hao naweza kusema alikuwepo pia na Steven Chance Balezi ambaye ni kiongozi. Wote hao walishiriki pia kwa mawazo. Walishiriki kwa mchango wa kuwezesha kuwa hapana, tufanye hivi. Hapo nilikuwa naona tungetengeneza hiyo hivi. Kwa hiyo si mmoja, wote walichangia. Maana nilikitoa hadharani na baadaye nikapewa nani ya ushauri kwa unaweza ukafanya hivi. Pia na baadhi ya shirika ambazo tulishirikiana nazo na zenyewe zilitupa ushauri.
Bwana, yani nikisema kwamba hii tunzo ukiipata, yani ulioshirikiana nao watasema basi wamekupitisha sehemu ambayo ni sahihi.
Yeah, wao wenyewe kwanza watafurahi, watasema kweli inastahili.
Ndio.
Kwa sababu ni kitu tumekaa chini, nilikitoa, baadaye tukakaa chini, tukafikiria, tukaona kweli ni good idea, tuifanye na tukafanya. Na kweli tukafanya kipindi kizuri ambayo ilikuwa sikukuu ya mkimbizi, na sisi tukatoa hiyo movie ya mkimbizi.
Okay. Yaani tukiachana na pia kwenye upande wa filamu, kuna vipaji vingi hapa kwenye mji wetu ambao pia kuna muziki, madensa na wengineo, na pia hiyo filamu zikiwepo. Kwenye upande wa mziki, unahisi ni nani ambaye ni tishio sana kwenye haya mashindano?
Kwenye upande wa mziki,
Hamna.
mi naona mziki wa Kempo umeisha. Sasa hivi watu ni kupambana tu, yani mtu unalazimisha. Sasa hivi hamna tena. Mziki wa Kempo ulikuwepo kipindi hicho cha nyuma kidogo. Lakini kwa sasa hivi naona watu wanalazimisha, yani kama kuvutana vutana, yani mtu. Mimi sioni. Maana hakujawa mziki sasa hivi ambao umeshawishi sana watu tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Awali ukitoa mziki unashawishi watu sana. Na kila mtu anashawishika. Kila mtu anahitaji hata uwe kwenye memory card yake. Lakini kwa sasa hivi unaweza ukaimba kijimbo chako niwe na wanao tu.
Lakini pia tukiangalia kuna mziki ambao Nyagomeni ameachia na Adiki. Sawa? Huo mziki pia na wenyewe unafanya vizuri, lakini wewe pia hapo umesema kwamba kwa sasa hivi hamna mziki. Huo mziki wewe unauzungumziaje kwanza?
Mimi siwezi kuzungumzia huo mziki, ni wao wawili.
Ni wao wawili.
Ndio wanajua thamani ya huo mziki wao.
Lakini hujafanya.
Lakini sisi wasikilizaji, watazamaji, au wadadisi wa mziki wa Kempo, naweza kusema hamna mziki tena.
Ndio. Ndio. Yaani unataka kusema kwamba na huo mziki ambao umewachia bado hujapenya.
Sasa umeenda wapi? Si umeishia Kempo jamani?
Ni hapa hapa.
Wewe umeusikia wapi?
Mimi mwenyewe nimesikia kwenye bodaboda.
Bodaboda wa wapi? Wa KG wapi?
Ndio sijui, mimi nimesikia tu kwenye.
Wa Kempo. Ina maana mziki unaopenya ni mziki ambao hata unasikia nje ya hapa.
Ndio.
Maana wengi tunatoka sana, lakini kuna kipindi hichi cha awali kuna miziki ilikuwa inasikika nje ya hapa.
Ndio.
Mfano, mi napendaga sana kutoa mifano. Mfano, msiseme namuongelea lakini simuongelei.
Ndio.
Kuna madogo hawa waliopita hawa, sijui wengine wameokoka nini. Wakina nani anaitwaje tena? Au kuna baadhi kundi yao wengine washaokoka.
Ndio.
Muziki wao ulipenya sana. Ulisikika, ulienda mbali. Hata ukiwa umesafiri huko unasikia kwenye basi muziki huu, madogo vipi?
Kama mziki gani?
Si nini, siwezi kukumbuka maana ni muda kidogo. Umeona? Unasikia unasema, mama dogo vipi? Kempo kweli imekuwa na joto. Hadi muziki unasikia kwenye basi kweli mtu unasafiri unasikia. Umeona?
Ndio.
Hiyo utasema hii imeenda.
Lakini mimi sijawahi kuona.
Lakini unavoimba kimuziki chako sijui wanapiga mchiriko. Kimebaki kwenye michiriko huko, wewe na familia yako. Upo nao peke yako. Hauendi.
Lakini
Unabaki hapa hapa.
ni hapa hapa.
Hauendi sehemu. Sasa unaenda wapi jamani?
Autoboy hata wewe. Kwa hiyo
Kuna miziki nyingine kweli ilikuwa ikienda unasikia unasema hii kitu imeenda. Wengine wanausikiliza huko na lugha zenyewe hawazisikii, lakini huu unagongwa tu.
mimi ningeomba basi unitajie mziki mmoja ambao uliusikia ulipenya kabisa kutoka kwenye mji wetu na ukasikia kwa nje huko. Ningeomba unitajie mziki mmoja tu.
Sema kutaja inakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu miziki ni nyingi. Nimesema hapo hicho kipindi kimepita hapo.
Ndio.
Kulidondoka ngoma nyingi sana za kila aina. Mwenyewe unajua ilikuwa ni bandika bandua, bandika bandua, ilikuwa ni pa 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 pa. Na kweli ngoma lilivuma.
Sema Kanumba huo.
Likavuma, msemo wa Kanumba, vuvu kweli yani, tukasema hili linaenda hilo.
Bwana, mimi niseme asante. Basi ungetoa neno moja kwa wapinzani wako ambao, au niseme watoto wako ambao Mnagombania tunzo, neno moja kwao na washindani wengine.
Kwanza niseme hongera kwao ili kufikia hatua ya kuwekwa na baba, babu, baba. Hongera sana maana wamekuwa hadi nifikie mimi kuwadia nao tunzo, ina maana wamekuwa. Mimi nilihisi labda nitawekwa sehemu ya jaji. Maana tumezoea zoea sehemu za ujaji jaji sana.
Unaona?
Ndio nilihisi labda au jamaa isha kwa sasa hivi hatua yake sio tena ya mtu kumweka kwenye kuadia tunzo na hawa watoto au wajukuu, bora tumweke awe jaji kwao. Ndio nilihisi, lakini bahati nzuri au mbaya wakawekwa pamoja na mimi.
Lakini
Kwa hiyo niwape tu hongera, waendelee kuwa na bidii, maana sanaa yenyewe wameanza hata miaka 5 hawajafikisha. Sasa hivi wameanza kuadia tunzo na mimi.
ndio.
Wapo juu sana, Mungu awabless. Sisi tulifanya sanaa, ilikuwa ngumu kufikia hatua uwekwe kwenye tunzo. Unapiga hadi miaka 6 7, hujui hata tunzo unaipatia wapi. Hujui. Alafu na kweli tunzo zikija wewe unakaa tu, alafu tena unapitishwa mbele kule unawachekesha watu kabla ya tunzo. Baadaye unaenda kuwekwa kwenye siti, unaangalia wanavyopewa tunzo wenzako. Kwa hiyo hivyo vilikuwepo sana. Lakini kwa sasa hivi wao miaka michache tu unakuta mtu tunzo sasa hivi umeanza kuwekwa, unaanza kuadiwa tunzo. Hakika dunia ipo spidi sana.
Ndio.
Tofauti na vile ambavyo sisi tulikuwa mwanzoni. Maana nakumbuka hata mwanzoni hii hela tu ya kwenda kushuti ilikuwa issue. Sasa hivi mtu unaenda kushuti unalipwa pesa.
Ndio.
Wakati sisi ukienda kushuti unaenda bure.
Na unarudi bure.
Huku unafurahi kuwa nimepewa sini. Lakini sasa hivi mtu ukimtoa kwao umpeleke anakuambia bila 50,000 siendi. We nani? Kwa hiyo hongereni sana, hakika dunia ipo spidi. Mungu azidi kuwachochea vipaji kwa upande wao na wazidi kufanya bora zaidi ili wafikie hata kugombania na wengine tofauti na mimi. Yawezekana kuna mastaa ambao wapo juu yangu wapo. Kwa hiyo ifikie hatua wagombanie na hao hao pia. Mungu awabless sana.
Bwana, mimi niseme asante. Pia neno moja kwa mafansi wa Bennyclassic TV wanaokutazama kwa muda huu.
Wow, mafansi wa Bennyclassic TV ni waombe tu kama hujasabu channel hii naomba uisabu kwa wakati, kwa kipindi hichi, yani fanya kazi ya kusabu na kusambaza. Utakuwa umeisaidia sana Bennyclassic TV. Pia wapende waandishi wetu wa habari hawa, Mungu awabless. Karibuni pia na endeleeni kunifuatilia na mimi kuna ka channel kangu huko kanaitwa Jackson wa Kizazi Kipya. Usisahau pia kusub, comment, like kwa sababu ya kuweza kupata vitu kwa haraka sana.
Bwana, huyo hapo ndo Jackson wa Kizazi Kipya, nimepiga naye mastori na niseme kwa leo tuishie hapa. Mimi naitwa 0925 kwenye microphone, nyuma ya kamera si mwingine ni Gigi Money Star.